Kaka yangu mimi nilitegemea Haji Manara angetumia press yake ya jana kwanza kutushukuru mashabiki wa Simba, na baada ya kutushukuru pia angeweza kutuombea baraka kwa maendeleo ya timu yetu tunapoendelea mbele huko. Hicho kingekuwa kikubwa sana, au kama angekuwa ameshindwa basi angeweza kukaa kimya. Mimi mwenyewe nawashangaa sana, kuna muda management ya Simba iliposema iliandaa mkataba kumpa wa milioni 4 then akakataa kusaini. By the way, why mnampa mtu mkataba ambaye sio professional kabisa? Kwa sababu tunaposema professional uwe na vyeti maalum. Mimi naweza nikawa mfuasi wa mpira lakini nikawa sina vyeti vya kunihalalisha kupata nafasi fulani. Kwa hiyo management pale pia walinidisappoint kusema tunaandaa mkataba, lakini mnaandaa mkataba, je, mtu ana vyeti? Kwa sababu mtu anapoleta CV yake unaangalia yeye anataka kuwa msemaji, anataka kuwa mshawishi wa timu, lakini vyeti vyake vinamruhusu hicho. Lazima tuheshimu professional, lakini lazima tuheshimu taaluma ya mtu ili iweze kumweka kwenye nafasi. Mo anatakiwa aheshimiwe sana. Na hii narudia tena kwa sauti kubwa. Namwambia tu ndugu yangu Haji Manara, Mo anatakiwa aheshimiwe sana. Ni mtu ambaye ameriski muda wake, yule ni mfanyabiashara na anajua taaluma ya biashara. Ameriski muda wake, ameriski na pesa zake, ameriski maisha yake kwa sababu ya Simba. Leo hawezi kutokea mtu mmoja akamdhihaki Mo kwa pesa alizoziweka pale, kwa sababu tu ametoka pembeni, amepewa sumni, amepewa pesa basi za kufanya project fulani, basi anamuona huyu mtu hafai. Kama angekuwa hafai asingeaminiwa na mabilioni ya Watanzania. Mashabiki wa Simba wana imani kubwa na Mo. Mimi hapa nilipo ni shabiki mmoja wapo. Siwezi kuona mtu anamnyoshea kidole Mo kumdisappoint. Ameweka pesa zake kwa sababu ya malengo mazuri ya timu. Sisi tunachotaka katika Simba ni ushindi na furaha. Ushindi na furaha kama unapatikana, wachezaji hawanuni, wachezaji wanalipwa kwa wakati, bonus zinapatikana, investment zinaonekana. Simba angalia wanavyoboresha miundombinu yao. Tunaona gorofa lile la Kariakoo, marekebisho nafanya, wana Mo Arena, wachezaji wanalala pazuri. Unataka kitu gani kingine? Unataka kitu gani? Sisi wanachama tunachangia, tunajikuta tunapewa mfumo mzuri wa kuchangia. Unataka kitu gani kingine? Ingekuwa vinafanyika vitu ambavyo sisi hatuvioni kweli, kila mtu angeweza kuongea. Lakini vitu vinavyofanyika na Simba katika management, lakini na uwekezaji uliofanywa vinaonekana dhahiri. Timu ina perform, tuna jezi nzuri, muonekano mzuri, wachezaji wanapoonekana wanaonekana sasa hawa ni wachezaji wa kimataifa, wanapambana kwa sababu ya timu. Unataka kitu gani kingine? Kwa nini utulishe sumu sisi mashabiki? Kile alichokifanya Haji ni kutulisha sumu sisi mashabiki. Mimi niwaambieni, katika kitu Haji ameweza kuteleza kikubwa kwa hali ya juu, na mimi nina imani anaweza kaomba msamaha, ni kumnyoshea kidole Barbara. Jiulize, Simba wamepita ma CEO wangapi? Simba wamepita ma CEO wangapi? Ma CEO wengi sana wamepita Simba, wanaume, lakini hujawahi kusikia hata mtu mmoja amewahi kunyoshea vidole au ma CEO. Na wengi wameondolewa, walikuja wanaondoka, walikuja wanaondoka, lakini ulishia kumwona mtu amesimama kwenye press anazungumza mapungufu? Hakuna. Kwa nini amekuja Barbara, yupo katika utendaji wake, asimame azungumze mapungufu ya Barbara? Au ndio ishara kuwa anataka kuleta mfumo dume ambao sisi tunaupiga vita mfumo dume usiendelee kuwa haki sawa kwa wote. Na unapoangalia nchi yetu inaongozwa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu, ni rais mwanamke. Kwa hiyo kama rais mwanamke anaendesha nchi zingine, nchi yetu inafanikiwa, why Barbara ashindwe kufanikiwa? Kwa nini uonyeshe mapungufu yake wakati Barbara hana hata miaka miwili? Kwa nini usimpe nafasi aitengeneze timu? Kwa nini usimpe nafasi aweze kujenga timu? Kwa nini usimpe nafasi aweze kuonyesha future yake na timu inakwenda wapi? Leo unasimama unamdhihaki kwa sababu ni mwanamke hajui kuongea. Ashe na yeye hata mmoja hatotokea, kwa sababu wameshajua tabia yake, wameshajua ni mtu wa kalma gani. Na ukiona binadamu wa aina hii unaongea vitu vya ndani, akiondoka mkigombana na vitoa nje, hafai. Na ndio maana hata mahusiano yake, ndoa yake ya kwanza ilivunjika, na hisi hajui kustahimili na vitu kuweka ndani ya nyumba. Kwa sababu kigezo kimoja mtu angalia ahlal baiti, nyumbani kwake, anaishi vipi nyumbani kwake. Nani asijua kama Haji ndoa yake ya kwanza ilimshinda? Kwa unaweza nikasema alikuwa anatoa vitu vyake vya ndani kuvipeleka nje. Ile ilikuwa ni alarm na ishara tosha kwa management ya Simba kujua huyu mtu tunayekuwa naye sio vikao vyote anatakiwa aingie. Vikao vingine anatakiwa akae pembeni asubirie. Sio kila kitu aambiwe apewe siri. Matokeo yake ndio hivyo, anakwenda kuongea vitu vya ndani ambavyo vinaonyesha kabisa ni vile ndio tabia zake. Asipobadilika hata hii ndoa yake ya pili na Waida itamshinda. Lazima ajue vitu gani vya kuongea na vitu gani vya kuto kuongea kwenye jamii. Sisi wote tuna siri kubwa na siri za taasisi, lakini siwezi kuziongea hata niondolewe vipi. Siwezi kuziongea kwa sababu zile zilikuwa ni siri za kampuni na siri ambazo nilikuwa katika utendaji wangu, vitabaki kuwa ndani ya mioyo yetu. Ndio binadamu unataka uishi hivyo.
Usiropoke tu from nowhere. Wewe unatoka unakebea uwekezaji wa Simba, wa Mo alioweka pale. Kweli unaweza ukamhoji Mo? Ukamhoji uwekezaji aliofanya Mo? Hivi Mo leo, Mo hakutaka umaarufu? Nimwambie umaarufu wa Mo anaweza kuufikia? Mo umaarufu wake angalia na watu waliomfanya kuwa maarufu. Alafu yeye naye angalia umaarufu wake na watu waliomfanya kuwa maarufu. Ni vitu viwili tofauti. Mo watu wake na chemistry ya watu wake ni watu tofauti, ambao chemistry na watu wa Haji Manara ni vitu viwili tofauti. Wewe nenda kwenye ukurasa wa Haji Manara, watu waliomfollow. Alafu nenda kwa Mo, watu waliomfollow Mo ni vitu viwili tofauti. Watu waliomfollow Mo ni watu ambao ma entrepreneurship, watu wawekezaji, wasomi ndio wamemfollow Mo. Nenda kwa Haji, watu waliomfollow ni watu unakuta mtu sijui mtu wa nini, boda boda, sijui si wadharau, lakini ni watu ambao sio watu ambao tunasema ni watu wa kaliba fulani. Ni watu wawili tofauti. Huwezi kusema Mo anataka umaarufu. Mo ni maarufu kuliko anavyofikiria. Mo ni maarufu across the country. Mo ni maarufu kutokana na uwekezaji aliofanya. Mo ni maarufu kweli kweli mkubwa. Mo anafika kwenye taifa la watu, rais anajua mtu fulani amekuja kwenye taifa langu. Sasa Haji akaenda taifa gani anaweza kujua, rais akajua kuna mtu kaja hapa? Haiwezekani. Yeye abaki kuwa maarufu ndani local. Lakini Mo hawezi kumfananisha na yeye. Eti anaongea kabisa eti kuwa Mo anataka umaarufu zidi yangu. Seriously? Mtu mzima kama wewe unakaa unalingia umaarufu. Dunia leo ni ya kulingia umaarufu. Watu wangapi wamepata umaarufu? Lakini jiulize, umaarufu huo unatija? Umaarufu unaong'ania unatija? Umaarufu wa Mo unatija? Umaarufu wa Mo ni wenye tija kwa sababu Mo anawekeza. Wewe umaarufu wa nini? Wa kuropoka? Kusimama kwenye vyombo, kwenye media kuzungumza, kuropoka. Umewekeza shilingi ngapi kwenye Simba? Anajimwaga, oh, mimi nimewekeza kwa Simba. Umewekeza shilingi ngapi? Simba wanachama ndo wamewekeza, sio wewe. Mashabiki na wanachama ndo wamewekeza kwenye Simba. Wanavyoinua miguu yao wanakwenda kulipia tiketi kuingia uwanjani. Wewe unakaa unalia unataka tiketi za bure. Wewe unawekeza au unaihujumu timu? Hata ile tuma ya kusema anaihujumu timu, ni kweli unaihujumu timu. Kama una mapenzi ya timu, huwezi kukaa kuomba tiketi timu kuligharamia tiketi. Kama una mapenzi ya timu utasema tiketi hii mimi naenda kukata najilipia mimi. Au tiketi hii nimpelekee shabiki ambaye kindaki ndaki hana uwezo kweli kipato cha kuingia uwanjani mpelekee. Lakini wewe unasimama unaropoka unasema kuwa mimi nanyimwa hadi tiketi. Kwa hiyo wewe ulikuwa ndani ya timu kuinyonya timu, unaihujumu timu, lakini ulikuwa haumo ndani ya timu kuipambania timu. Unapiga kelele, nimesafiri mimi mikoani kote nasafiri kwa gharama zangu. Ndio unatakiwa usafiri kwa gharama zako, si unalipwa 700,000 sio ndogo. Unalipwa 700,000 sio ndogo. Ukiona ndogo, kuna mtu yuko nje anaitafuta hiyo 700,000, ondoka, nenda, nyamaza kimya. Kama unaona unasafiri kwa gharama zako ndio inatakiwa. Mimi nimeenda Kigoma kwa gharama zangu. Nimelipa hoteli mimi, malazi mimi, sijui vyakula mimi, vyote kwa sababu nina mapenzi ya dhati na timu. Kwa hiyo ukiona huna mapenzi ya dhati na timu na unataka kuihujumu timu, ndio utataka kila kitu timu ikufanyie. Ukiwa na mapenzi ya dhati huwezi kuhitaji kila kitu ufanyiwe. Na kauli yako ukisema yeye ni maarufu kuliko Mo, afute kauli. Mo, he is big. Tajiri anafahamika maarufu kwa vitu vitatu. Binadamu unafahamika umaarufu wako kwa vitu vitatu. Cha kwanza, appearance yako. Mo ana appearance nzuri kuliko Mo, kuliko Mo ana appearance nzuri kuliko Haji Manara. Lakini la pili, endorsement zako. Umewekeza kitu gani kwa taifa lako? La mwisho kabisa, kauli yako. Una kauli za kuwatia moyo watu? Una kauli za kuwashika watu kufanikiwa? Mo anawashika watu wafanikiwe kupitia Mo Foundation. Anawashika watu mikono kupitia Mo Foundation. Haji amemshika nani mkono kufanikiwa? Je, muonekano wake anaweza kaleta ushawishi? Au anafanya kazi kwa mhemko? Anafanya kazi kwa mhemko. Ukiitoa Yanga, ukiitoa Simba, Mo nani, ukitoa Yanga na Simba, Haji atakuwa maarufu wa kitu gani? Hana content mdomoni. Anajimwaga mimi hana content. Lakini Mo ukitoa Simba ana content zaidi ya 10 za uwekezaji, kijana mwenye ushawishi. Forbes kila siku anamtoa kijana mdogo mwenye ushawishi tajiri. Ni Mo. Hapo umeitoa Simba, umetoa Yanga, umetoa mchezo wa mpira, umemwacha Mo kama Mo. Ni kijana mwenye ushawishi, mwekezaji Afrika. Mataifa yote ya Afrika, hasa Afrika Mashariki, kila mtu anamlilia Mo aje kuwekeza pale. Aje kuwekeza kwa sababu gani? Wanajua tija ya manufaa akiwekeza kuwa taifa linasonga mbele. Nani asijua mchango wa Mo hapa Tanzania? Nani asijua mchango wa Mo katika maisha yetu ya kila siku? Kuna mtu anakaa asile product ya Mo? Vijana wangapi familia zetu zimeajiriwa kupitia makampuni ya Mo? Kwa lazima uheshimu uwekezaji wa mtu. Lazima uheshimu uwekezaji wa mtu. Bilioni 20 usizikebehi. Sio hela ndogo.
Awe amekopa awe hajakopa, sio hela ndogo. Na matajiri siku zote pesa hawatoi mfukoni, hiyo ni asli, nimfundishe tu. Hakuna tajiri anatoa pesa yake mfukoni, na hakuna tajiri ambaye anatoa hela yake isiyokuwa na faida. Mo amewekeza na hela ya benki ni hela ya kwake, hata kama hela ametoa benki, lakini amekopa kwa sababu ya nini? Ya endorsement zake. Asingekuwa na endorsement, kuna mtu anaweza kumpata bilioni 2 hapa. Bilioni 21 unaijua wewe? Inashika viwanja vingapi au viwanda vingapi? Nimuonye Haji. Ametoka Simba, aiache Simba. Najua hana content, najua hawezi kuzungumza kitu chochote kikaenda bila kuitaja Simba. Namuonya, tuachie Simba yetu, endelea kubaki kuwa shabiki. Umeshindwa kukataa, umekataa kumshahara wa 700,000, waache watu wataofanya mshahara wa 700,000 utawafaa, wataenda kufanya kazi. Aiache Simba. Simba ina wenyewe, Simba ameikuta na ataiacha, na sisi tutaikuta, tutaiacha. Lazima aheshimu miiko ya kazi, aheshimu miiko ya Tanzania, aheshimu miiko ya taasisi kama ya Simba. Naomba nimpongeze sana Barbara. Barbara nimejaribu kuongea naye kwa muda mfupi sana. Ni mtu ambaye ana focus, ana mawazo ya Simba na anataka Simba ifike mbali. Niwaambie mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba, tumshike mkono Barbara. Barbara atatufikisha nchi ya ahadi. Kwa malengo yake na mipango aliyoipanga, atatufikisha katika nchi ya ahadi. Kitu chochote kinataka taaluma, kitu chochote kinataka mpango kazi, kitu chochote kinataka weledi. Weledi anao, taaluma anayo na hali anayo. Na ndio maana the future ya Simba itawashangaza watu wengi. Na kila mtu atataka kuwa kwenye historia hiyo. Na kama mashabiki wenzangu itawapendeza. Na kama mashabiki wenzangu itawapendeza. Nipo na shabiki yangu, swaiba yangu ni kindakindaki. Mimi na huyu bwana tumeamua kutengeneza sanamu la Mo, tulipeleke pale Msimbazi, kwa sababu kama kumbukumbu kwa taifa hili, kama kumbukumbu kwa mashabiki wa Simba, kama kumbukumbu hasa kwa kizazi sisi hapa cha digitali, ili watu wakijua kuwa wajue kuwa kuna yuko Mtanzania aliyewekeza zaidi ya bilioni 21 katika timu na ikafanikiwa. Kwa hiyo niwaombe mashabiki, niwaombe wapenzi wa Simba, tumdharau wala tusimchukulie maanani. Kitendo alichokifanya Haji ni mhemko tu, anatafuta kujitakasa, lakini sio mtu wa kujitakasa, sio mtu mzuri kwa timu, na mtu ambaye alikuwa anatuvuruga sana. Alikuwa anatuchonganisha na viongozi wetu, lakini alikuwa haitakii mema Simba, na ni kweli alikuwa anatumiwa. Kwa sababu huwezi kuleta fujo kipindi tunaelekea kwenye mechi kubwa za watani. Huwezi. Nawashukuru sana viongozi walikuwa na akili, niwashukuru sana management ya timu, lakini hasa benchi la ufundi waliweza kutulia na kufocus na tukaenda kupata ushindi na ubingwa pale Kigoma. Hii inaonyesha jinsi gani wana weledi, kwa sababu tusingokuwa ndani ya weledi, mimi mwenyewe tu binafsi nilipanic, lakini wao waliweza kutulia na timu ilitulia na iliweza kuperform vizuri. Shime shime, tumpuzie, tumpuzie, tumpuzie. Ni mtu ambaye sasa hivi anatafuta content. Lolote atakalopita mbele yake atajaribu kwenda nalo kwa sababu anatafuta content. Simba ina wenyewe, wenyewe ni mimi na wewe shabiki. Aiache Simba kama ilivyo. Ameshindwa kutekeleza wajibu wake katika timu, basi aache. Ameshindwa kutekeleza wajibu wake ndani ya timu, aache. Alipewa nafasi, ameshindwa kuiletea maendeleo timu, aiache. Alipewa nafasi ya kuisemea timu, alishindwa kuongelea vile timu ambayo inatakiwa kuongelea, aache watu wenye taaluma yao waende kuiongelea timu. Aache watu wenye ushawishi wao waende wakaiongelee timu. Simba ilikuwa inagombana na kila mwandishi wa habari. Nani asijua? Nyinyi waandishi wa habari kila siku mlikuwa mnapewa maneno machafu, maneno ya kukebehi mnapewa. Muda mwingine watu walikuwa wanadhania kuwa ni management au bodi na mtuma Manara kwenda kuongelea, kuwafokea waandishi wa habari. Nani asijua? Hakuna timu inaoruhusu hayo mambo hata siku moja. Timu siku zote inataka mashirikiano mazuri kati ya waandishi wa habari na wachezaji, maandishi wa habari na timu, maandishi wa habari na taasisi husika. Kwa waandishi wa habari ni kiungo kikubwa sana kwenye maendeleo ya timu, kwenye taarifa za timu. Ukiona msemaji anagombana na waandishi wa habari, jua kuna walakini. Jua kuna walakini. Na hakuna taasisi inaweza kukubali kuona taasisi yetu sisi inagombana na chombo fulani cha habari, kwa sababu je, taarifa zetu zitatoka vipi? Haji ilifikia hatua mpaka anavibagua vyombo vya habari vingine. Kuna vyombo vingine siwezi kwenda kufanya press au kufanya interview kwa sababu nyinyi sio vikubwa. Why unafanya kitu kama hicho? Ni kweli una taaluma hiyo? Kwenye taaluma hakuna chombo kidogo, hakuna chombo kikubwa. Vyombo vyote viko sawa, alimradi vinarusha taarifa zako kwa wakati na zile ulizozihitaji. Lazima ukiheshimu.
Alishajiona yeye ni mkubwa kuliko Simba. Yaani hapa leo nitakuja kufanya interview, hapa siji. Hapa nitakuja, hapa siji. My brother, wakati wako umekwisha. Sasa hivi ni kipindi cha digital, kila mtu anajua maovu yako, anajua mapungufu yako. Weledi huna, tuachie Simba. Weledi huna, tuachie Simba. Mna maswali? Amekosea. Haji amekosea. Hukupaswa kumnyoshea kidole, hukupaswa kumlaumu. Kila kitu Barbara, kila kitu Barbara. Why? Wewe unataka umpigie Barbara simu muda wote. Mtoto wa kike yule ni mwanamke. Huwezi kusema nikimpigia simu ananiambia nitakupigia. Ni mtoto wa kike. Mtoto wa kike wameumbiwa attitude, Mungu amewaumba hivyo. Alafu huwezi kumpigia simu mtoto wa kike muda wote unaotaka wewe. Who are you by the way? Wewe ni msemaji tu, yeye ni CEO. Lazima kuwe na different. Yaani unataka simu yako muda wote ukipiga basi Barbara apokee. Muda wote ukipiga Barbara apokee. No. Barbara anahudumia watu wengi. Mimi najaribu kutafuta tu namba ya Barbara naikosa. Najaribu kuwasiliana na Barbara tu namkosa kwa sababu yuko busy na utendaji mkubwa. Usifikirie Barbara yuko pale Simba basi kuhakikisha matakwa ya Haji Manara yanachukuliwa. Hapana. CEO yuko pale ana mipango kazi mingi. Anatakiwa ishughulikie uwekezaji wa Simba ndani na nje. Unafanikiwa vipi? Yaani leo Barbara atoke akae sasa aanze kuhakikisha kuwa anapokea simu labda ya Haji Manara anapiga kwa wakati. Hatuwezi kufanya kazi hivyo. Ukiona mtu apokee simu, muulizeni alituma email, kwa sababu communication nzuri katika kampuni, communication nzuri katika kampuni ni kuandika email, sio kumpigia simu. Mimi siwezi kumpigia simu CEO wangu au mkurugenzi eti nimpigie nampa ushauri wa jambo fulani. Hautaki kumpigia simu, unatakiwa utume email. The best way ya communicate katika taasisi lazima ni kutuma email. Unamtumia email mkurugenzi wako, ataisoma, ataijibu. Ukiona mkurugenzi wako hajajibu email yako, ujue kuna walakini au kuna upungufu wa ulichokiomba au ulichokihitaji. Na ukiona hujajibiwa huwezi kufanya maamuzi. Kwa hiyo nimwambie tu hoja yake ya kusema mimi nikimpigia Barbara simu anasema I'll call you later. She's right. Ni CEO yule, hawezi kupigia simu yako wewe upige simu tu akusikize unachotaka. Hatuwezi kufanya hivyo kazi. Na nimuulize mara mwisho lini alimwandikia email Barbara? Mara ya mwisho lini alimwandikia email Barbara ya kumwambia matakwa yake anayoyataka? Kwa sababu labda mwekezaji mmoja anaweza kaongea kitu, mpeni mkataba mtu fulani. Wewe unapotaka kukumbushia ule mkataba wako lazima uandike email, huwezi kumpigia simu. Lazima utume professional email. Bwana mkurugenzi ameshauri 1 2 3 4 5, mwekezaji amesema 1 2 3 4 5, naomba maelekezo haya yachukue nafasi yake. Hapo ndo alipaswa afanye hivyo, lakini sio kumpigia simu. Unapompigia simu unaonekana kabisa huna hujui ethics za mawasiliano katika taasisi. Lazima ujue watu wanawasiliana vipi kwenye taasisi. Nije kwenye hoja yake ya kusafiri. Kwenye hoja ya kusafiri ndo hiyo hoja ambayo kwangu mimi nimeicheka sana. Nimeona ni hoja ya kitoto ya hali ya juu. Watu wengi tumefanya kazi katika taasisi kubwa. Mimi nimefanya kazi katika taasisi kubwa kuliko mnazozifikiria. Kubwa sana. Katika taasisi mpo watu zaidi ya 100. Sio lazima linapotendeka jambo la nje ya mkoa, nje ya nchi, basi na wewe ukaenda. Ikitokea umekuwa selected, kwa sababu niwaambie tu mfumo wa timu hizi za kwetu zinavyofanyika. Unaambiwa timu labda inakwenda kucheza Mbeya, basi kuna budget inapangwa kwa sababu ya watu wa Mbeya. Na kwenye budget lazima upange watu gani muhimu waende, watu gani muhimu wasiende. Kama wewe nafasi yako unaweza ukafanya mawasiliano au nafasi yako unaweza ukaitendea ukiwa sehemu fulani, you don't need to go. Kwa nini timu iingie kwenye cost ya kupeleka wakati unaweza ukakaa hapa baada ya mechi kuisha ukapigiwa simu na wanahabari ukawajibu na ukapata content? Kwa nini uende kule? Kama nafasi yako unasema ni ya ushawishi, kwa nini usikae Dar es Salaam uite press, uite vyombo vya habari, uwashawishi watu waweze kwenda kuingia uwanjani na wewe ukabaki hapa? Kunakuwa na advantage mbili. Advantage ya kwanza, unakuwa tumepunguza matumizi yasiyo ya lazima katika timu, maana yake tutapata pesa na income ya kufanya investment sehemu nyingine. Lakini ukitaka kila safari uende, then timu itasave saa ngapi? Timu itasave saa ngapi? Kwa sababu katika mafanikio makubwa tunawapigania katika timu zetu hizi, lazima timu iwe na capital, timu iwe na mtaji. Timu inapokuwa na mtaji ndio unaweza kuwekeza zaidi na kuweza kuleta mafanikio zaidi. Nije hoja yake, anasema alianzisha magrupu ya Simba, yale magrupu ya Simba alihakikisha kuwa watu wanawafuata matajiri, anawaomba hela, timu wanaenda kulala kwenye hoteli nzuri, wanalipia nini, kipindi cha timu kipo katika wakati mgumu. My brother, yani from nowhere mtu mzima kama wewe unasimama kabisa, nilikuwa nawachangisha watu kwa sababu ya timu. Nani alifanya auditing ya hicho ulichokuwa unakichangisha? Kilikuwa kinamfikia nani? Auditing yake ya matumizi na kilichobaki nani alikuwa anakifanya? Mbona hajatupa ripoti?
Leo tukisema kuwa alikuwa anachangisha timu alikuwa anawalaghai watu kwa anapeleka hela kwenye timu ili mradi anazitumia katika shughuli zake za binafsi, atakuwa ameongea, tutakuwa tumeongea urongo? Takuwa sijaongea urongo. Huwezi kuchangisha pesa kwa watu, huwezi kuchangisha pesa kwa wadau au watu wako wanaojua kwa sababu ya timu, then ile pesa haina auditing yoyote. Ile pesa haina maelekezo ya matumizi, haina maelekezo yake imepelekwa, haina. Unasimama mbele ya vyombo vya habari unasema mimi nilikuwa nachangisha watu kwenda kulipa hoteli. Ulipe hoteli, tupe receipt ya hoteli ulizokuwa unalipia. By professional. Tupe hoteli ulikuwa unalipia kiasi gani? Oh, nilikuwa nahakikisha wachezaji wanakula vizuri. Tuonyeshe receipt ya wachezaji walikuwa wanakula kiasi gani, pesa ya shilingi ngapi, na ile ubaki ilikuwa inakwenda wapi? Kwa namna moja au nyingine, yeye alikuwa anaitumia timu kwa manufaa yake binafsi, na ninaweza nikasema maendeleo yake yeye binafsi yametokana na pesa ambazo alikuwa anachangisha pembeni kwa sababu ya timu. Nimejaribu kuwahoji viongozi wote wa timu, pesa alizokuwa anachangisha Haji kwa sababu ya timu wakati timu ipo inapitia wakati mgumu, mlikuwa mnazi audit? Zilikuwa zinamfikia nani? Kwa sababu ukichangisha pesa unampelekea mtu anayepanga matumizi. Nani alikuwa anafikishiwa? Kila mtu ukimuuliza anakuambia sijawahi kufikishiwa hiyo pesa. Angemtaja hizo pesa alikuwa anamfikishia nani? Alizokuwa anazikusanya alikuwa anamfikishia nani? Anasema wachezaji walikuwa wanalala sehemu mbaya, nilikuwa nahakikisha kwa wachezaji wanalala sehemu nzuri. Atupe proforma invoice ambayo ilikuwa inaotoka inaonyesha kuwa na proforma yetu invoice ni hapa, malazi ya hoteli ya wachezaji labda 60 gharama yake hii. Atupe invoice ya malipo iliyokuja kutoka kwake, kwa sababu Simba ni taasisi, haiwezi kulipa kiholela. Lakini atupe receipt ya kuonyesha kuwa Simba ililala hoteli fulani, mimi nilichangisha hela fulani nikatumia hii. Kwa hiyo yeye alianzisha magrupu yake ya WhatsApp, yeye alikaa kwenye magrupu yake ya WhatsApp kwa sababu ya kujinufaisha yeye kama yeye. Asitumie kigezo cha kuisaidia timu. Simba ni taasisi kubwa. Yeyote mwenye nafasi anaweza akaitumia, akaisaidia Simba kwa mapenzi yake na sio kulazimishwa wala kuombwa. Kwa hiyo hoja ya kusema niliisaidia timu kipindi kina wakati mgumu afute kabisa. Simba ilikuwepo na itakuwepo, na sisi tutaiacha na yeye ataiacha, na vilembo vyetu vitakuja wataiacha, itaendelea kusurvive kama kawaida. Namuonya Haji, ametoka kwenye Simba, basi awaache viongozi wa Simba wafanye shughuli zake. Na niwaombe management wasiinue, wasipoteze muda wao kuanza kumjibu Haji. Haji sasa hivi sio yeye hayupo katika management. Haji amekuwa ni shabiki kama shabiki mimi, ni shabiki kama shabiki wewe, ni shabiki kama shabiki mwingine. Kwa hiyo haiwezekani taasisi kubwa kama ile Simba kujibizana na mtu mmoja kama Haji, which is very wrong. Asitokee mtu. Wanachotakiwa kufanya wao ni kuwekeza zaidi, wanachotakiwa kufanya ni kutupa raha sisi mashabiki zaidi, lakini kikubwa zaidi wahakikishe Watanzania na wanasimba wanapata manufaa na timu yao, uwekezaji uonekane. Na nichukue nafasi hii kumuomba radhi sana Mo, nimuombe radhi sana Mo, nimuombe radhi sana Barbara kwa kashfa, fedheha mbaya zilizotoka jana kupitia Haji Manara. Zile ni fedheha za mtu ambaye sio mweledi, sio mwelewa, hana taaluma, hana ethics za kuisemea taasisi kubwa. Lazima utofautishe taasisi kama Simba na huku tunavoropoka kwenye mitandao ya kijamii. Lazima utofautishe vitu viwili. Ukishindwa kutofautisha vitu viwili unajivua nguo kama alivyojivua Haji Manara. Kama alikuwa anategemea anamdhihaki Barbara au anamfedhehesha Mo, nimwambie tu ameula wachuya. Hata matajiri ambao anawatumikia sasa hivi, hata matajiri ambao anawatumikia sasa hivi, nimwambie kila tajiri. Sasa kuniambia mimi nazungumza kama shabiki wa Simba. Mimi nimeanza kuishabikia Simba long time ago. Na katika historia yangu, kama utakuwa unapita kwenye ukurasa wangu wa jamii, Instagram, Facebook na Twitter, huwa ni Simba ikiharibu naumia na nakuwaga mkali. Kuna siku nilimposti hata Mo, nilichukia kwa matokeo mabaya. Kwa hiyo naongea hapa kama shabiki wa Simba. Hakuna mtu anayenituma. Mimi huwezi kunituma. Utanipa shilingi ngapi? Nathamini utu wangu, nathamini taaluma yangu, lakini nathamini fikra zangu. Hakuna mtu anaweza kunituma katika dunia hii. Niwaambie tu, mimi sinunuliwi. Kama ningekuwa nanunulika, ningeshanunulika kitambo sana. Na kuhusu kuniambia mimi naitaka nafasi, of course ikitangazwa narudia tena, ikitangazwa nitaomba, ni haki yangu. Nina sifa za kuomba, kwa nini sijifiche? Nimesoma, nina vyeti. Kwa nini nijifiche sasa? Kwa sababu nimeona watu wanakalia sehemu ambazo hawastahiki. Hawaonyeshi taaluma zao, hawaonyeshi misingi ya kuheshimu management wanazokutana nazo. Kwa nini nisiombe nitumie taaluma yangu? Kwa mimi nimesoma, alafu elimu yangu nisisaidie jamii yangu? Lazima nisaidie jamii yangu. Kama watu ambao hawajasoma walipewa nafasi kwa kuonewa, tukisema bado tukuchukue kwa sababu ni shabiki yetu, ukae hapa uitendee haki Simba, unashindwa. Kwa nini sisi wenye taaluma tusiombe?
Of course ikitokea, wala siwezi kupepesa maneno. Mimi ni Mtanzania, ikitokea nitaomba. Nguvu nayo, elimu nayo ya kuomba, kwa nini nisiombe? Siwezi kutumwa, mimi ninajitambua mtu ambaye nina elimu yangu, siwezi kununulika kirahisi rahisi. Niliweza kukaa miaka zaidi ya 15 kusoma. Leo hawezi kutokea mtu mmoja aninunue. Utanunua kwa gharama gani? Watu wanunuliwa ni hawa ambao hawajaelimika, low learners ndio watanunua, lakini mimi siwezi kununua. Nafanya kitu ninachokiona hiki niko sahihi. Kuna upande wa Simba siwezi kukaa kimya. Nafurahi na Simba, naumia na Simba. Hata viongozi wenyewe hajui kama mimi nina press, labda wamepita kwenye ukurasa wangu. Ninachokifanya hiki nafanya kwa sababu ya Simba. Simba inapoumia tunaumia wote, tunapofurahi tunafurahi wote. Kwa hiyo siwezi kuona mtu mmoja anajitokeza anaharibu tu brandi na uwekezaji, kuukebea uwekezaji wa Simba kwa sababu ya husda, roho mbaya, amepewa sumu tu pembeni huko, anajitokeza anasema mimi nataka nihujumu, nidhalilishe Simba. Hatuwezi kukuacha. Simba ni ya wote, Simba sio ya kwako. Hujazaliwa na Simba. Kujimwambafai kusema mimi ndio nimeipandisha Simba, walimu ndio wanaipandisha Simba kuwa kubwa. Kila ukimwona kwenye content zake, mimi nimejitahidi sana kuwashawishi watu kuja mpirani. No, digital imebadilisha mazingira ya maisha sasa hivi. Digital platform imebadilisha maisha ya mpira. Kila mtu amekuwa anafuatilia mpira. Zamani watu walikuwa sio wafuasi wa mpira kwa sababu digital platform zilikuwa hazipo. Ilikuwa lazima uende ukasikize redio au uende kwenye TV ndio upate habari za mpira. Sasa hivi maisha, mfumo wa digital platform umerahisisha, hata asiyopenda mpira atapenda mpira kwa sababu yupo kwenye kizazi cha digital. Ukicross unaenda. Wengine wasanii wakubwa wanajitoa ufahamu, oh, mimi bila wewe nisingeweza kushabikia mpira. No. Watu mnatakiwa muwe real. Ushawishi wa mpira umeongezeka kutokana na digital platform. Leo hata leo nani asemjua nani yule msemaji wa nani? Masau Bwire. Nani asemjua Masau Bwire? Kila mtu anamjua. Kila mtu anajua timu yake anavyo JKT sijui nini anaizungumzia. Kila mtu anaijua. Kwa sababu gani? Ni digital platform imechukua nafasi. Digital platform chochote kinaweza kuwa kikubwa kwenye maisha ya kizazi cha sasa kwa sababu maisha yamesharahisishwa. Kwa hiyo asiseme yeye ushawishi wake ndio umesababisha watu twende uwanjani. Watu wanakwenda uwanjani kutokana na maisha ya digital, kijiji, kila kitu unakipata kwenye kiganja chako. Kwa hiyo ukicross mpira, ukienda huku mpira, ukienda mpira, kwa nini usiende? Asidanganye umma kusema mimi ndo nimesaidia ushawishi, watu wengi walikuwa hawapendi mpira, mimi nimewabadilisha kupenda mpira. La hasha. Digital platform ndio imebadilisha watu mindset, watu wengi wanaoishi sasa hivi. Digital platform imewafanya watu wasiopenda mpira wapende mpira. Digital platform imewafanya wanawake kupenda mpira kwa sababu zamani walikuwa hawapendi mpira, lakini maisha ya kidigitali yamewafanya nao wapende mpira, lakini sio yeye. Kwa hiyo na mimi leo naweza nikasimama nikasema Mwijaku mimi nimewashawishi watu wamekuwa wasemaji, sasa hivi kila mtu ni msemaji. Nitakuwa mpumbavu. Niseme mimi nimesaidia Instagram, kila mtu sasa hivi kila mtu amekuwa msemaji, kila mtu kija mic anaongea. Nitakuwa mpumbavu. Nitakuwa mpumbavu wa hali ya juu. Eti nijisifie mimi ndio nimehamasisha kila mtu sasa hivi amekuwa mpumbavu. Niwaseme kina Aristote, kina Baba Levo, sio kina niwaseme, nitakuwa mpumbavu. Ni digital platform ndio imewafanya nao waone fursa. Wameziona fursa wakasema no, sasa hivi kwenye kizazi kipya hakuna content, natakiwa nitoe content. Ndio wamefanikiwa content. Kwa hiyo digital platform ndio imefanya kila mtu apende mpira. Hakuna mtu mwingine alofanya mpira upendwe. Mpira ulianza kupendwa kizazi hicho cha vibibi vyetu na babu zetu huko. Watu walikuwa wanapenda mpira na ndio mchezo wa kwanza unaongoza na watu wengi duniani. Kwa hiyo afute kauli yako kudanganya kwa yeye ameshawishi watu. Hakushawishi watu. Mfumo wa kidigitali ndio umeshawishi watu kupenda soka. Kuna mwenye swali mwingine?
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.